Saa hii ni lunch time bana, hata chai sijakunywa. Hii uchumi imekuwa mbaya. Acha nijaribu jirani yangu ako na kila kitu kwa duka, nione kama atanikopesha. Isipokuwa pia yeye analiaga sana, lakini wacha nimjaribu leo.
No, no.
Acha nitoe macho ine muone vizuri. Yo.
Yes, karibu sana customer.
Yes.
Ni aje Jo?
Niko salama.
Uko poa?
Ndio kuanguka anguka pande hizi.
Ndio kwangu pande hizo. Ulitoka Nairobi?
Nitoka usiku jana.
Oh, umerudi jana usiku.
Hata ndio nimeamka saa hii.
Oh, juu hata jana nilikuwa kukutafuta sikukuona. Niambie.
Gari ya kampuni imeniacha hapa jana hapa. Nafanya na kampuni ya tissue Nairobi.
Oh, unafanya kwa kampuni ya tishu?
Yes. Lakini Waislamu huko ni wengi manzi, hatupati biashara.
Mungu ni mwema bwana. Ah, usijali, itakuwa itajipa, Wakristo watakuja.
Biashara iko chini. Yes. Nilikuwa nauliza kama okay.
Wakristo watakuja.
Nilikuwa nauliza kama uko na maziwa.
Maziwa iko, lakini yenye iko ni ya packet.
Hauna ya kupima?
Ah, hiyo ya kupima imeisha ya masaa.
Ya kupima ni nini?
Najua leo umeamka late bwana. Hiyo masaa yenye unakujiaga unapata, lakini leo watu wamechukua mapema.
Na mkate.
Imeshaisha. Mkate iko. So unataka maziwa ama mkate?
Nataka zote, na mkate na maziwa.
Sasa maziwa yenye tuko nayo ni ya packet. So sijui nikupea ya packet.
Oh, sitaki ya packet. Oh, nipe, itabidi tu nipe basi mkate hiyo kwa maziwa.
Ah.
Nilikuwa nataka kuenda kukunywa na maziwa, nipe tu na sukari quarter, alafu tena nipike strong tea nikunywe nayo.
Aha. Okay, sawa.
Utaniandika pale pale
Ukuandika wapi?
ile kitabu yetu. Sina deni.
We Jo, kitu ya kwanza nilikutafuta juu nini jana sikukupata. Nilikutafuta jana. Oh, unadanganya ulikuwa Nairobi na ulikuwa kwa nyumba ukiwa umelala.
Nilianza kweli.
Ha?
Nilienda jana gari ya sasa tufanye aje?
Hatutazoeana, hatutaendelea hivyo. Hatutaendelea hivyo kwa biashara. Tena ati kukuandika kwa kitabu.
Kwani niko na deni?
Ah, hatutaendelea hivyo. Acha nikwambie ukweli, hatutaendelea hivyo Jo.
Kwani niko na deni?
Hatutaendelea hivyo.
Kwani niko na deni?
Unanidanganya ulikuwa Nairobi ati umeandikwa kampuni ya tishu. Kampuni ya tishu gani yenye unasema umeandikwa na wewe na hata unashinda unanuka hapa mahali kama hakuna kitu kama hiyo.
Last month huko. Last month ndio nilienda kazi huko bana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa tufanye aje?
Siwezi nikakukopesha.
Huwezi nikopesha?
Na kwanza wewe umekuja hapa juzi ukiwa na mrembo uko kwako ukanunua hapa Trust. Sijui tena alikuwa ananyesha ukakujia hapa Always. Alafu au kulipa ndo nilikuwa nakutafuta au kulipa.
Lakini si nilikulipa. Sikulipa.
Siwezi nikakukopesha maziwa na sukari. Juu hata sijui ni wapi anapeleka.
So unanidai pesa ngapi?
Kuna kitu kama hiyo.
So unanidai pesa
Nakudai ya Always 100, alafu nakudai ya Trust. Ulichukua 150, nakudai 250.
250.
Nakudai 250. Ukilipa 250 na nakupatia hiyo nini maziwa na mkate. Na hiyo sijui sukari quarter.
Hey, si unipe tu basi mkate peke yake nikuletee. Pesa nimeacha kwa nyumba.
Ah, siwezi kubali. Hakuna deni.
Nikaa nimesahau pesa kwa nyumba.
Saa hii uchumi ni mbaya, saa hii hakuna deni.
Sawa basi.
Wewe enda, hakuna mambo ya deni.
Sawa.
Umenizoea sana.
Okay. Hey, itabidi tu niende ninunue kwa duka ingine.
Ulikujia Trust au kulipa.
Kama mtu huko na deni na niko na 200 na ananidai 250. Hey, itabidi tu niende ninunue kwa duka ingine. Oh, yaani nilijua tu nilisense huyu jirani huyu kabla ya kukopesha.